Mke wangu, toka ulivyotoka ndo narudi muda huu. Na unajua fika kabisa nyumbani hapa kuna kazi nyingi. Kuosha vyombo, kupika, kufagia, hata kufua. Zote ni kazi zako wewe. Sasa unaondoka, afanye nani hizi kazi nyumbani hapa?
Sikia mwanamume, kunioa kwako kusiwe sababu ya kunipelekesha humu ndani, sawa? Kabla hujanioa, nani alikuwa anakupikia? Eh? Nani alikuwa anakuoshea vyombo? Nani alikuwa anakufulia? Alafu mimi ulinikuta napenda kutembea bwana. Sawa? Kwa hapa saizi nimeenda nimetembea huko ndo narudi saizi. Kwa hiyo niache nipumzike mpaka nitakapoamka ndo nitaendelea na shughuli zingine.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Nawaza nijicholeta tu kwenye moyo wangu, ili moyo usijesahau wa maisha yangu. Uwepo wako ndo nuru yangu, kipenzi changu wewe, usije siku kanisahau, moyo wangu umie. Tere vibarie, tere vibarie, penzi konyagie, penzi konyagie, ongeza molalie, ongeza mudadie, penzi nipatie, penzi nipatie, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe, acheupe cheupe, acheupe cheupe, cheupe cheupe. Na tukifika nyumbani niwaeleze baba na mama, na usivae kimini watanibeza mama mama, na zile swaga za mjini achana nazo mama mama, tena tutalala chini uwezo bado mama mama. Baba yetu tembele wale muogo ndele, oe vumilia, oe vumilia, tukibadili njegele ugali dona senene, oe vumilia, oe vumilia, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe.
Hey, jamani mpenzi wangu, wow, asante. Nimependa nyumba yako nzuri.
Tele vibadie, penzi konyagie, penzi konyagie, ongeza midadie, ongeza molalie, penzi nipatie, penzi nipatie, cheupe cheupe, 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 cheupe cheupe. Na tukifika nyumbani niwaeleze baba na mama, na usivae kimini watanibeza mama mama, na zile swaga za mjini achana nazo mama mama, tena tutalala chini uwezo bado mama mama. Mboga yetu tembele, gala muogo ndele, oe vumilia, oe vumilia, kibadili njegele, ugali dona senene, oe vumilia, oe vumilia, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Mke wangu, chai tayari?
Eh, bado sijapika.
Sasa mke wangu, mpaka muda huu saa 4 sijui unasema chai bado hujapika. Hiyo chai inaiva saa ngapi sasa?
Chai nenda kanunue kwa Mama Abu, mimi sijapika chai.
Nimekuoa ninywe chai kwangu ama nikanywe chai kwa Mama Abu?
Alafu sasa inatakiwa uwai, maana Mama Abu ana wateja wengi sana. Kuna mafundi pale, kuna wale watengeneza barabara wamekuja. Sasa we kaa uje ukose hiyo chai. Utajua mwenyewe.
Kwanza hapa nishakunywa zangu soda na miogo, sisi hata njaa.
Kweli dunia iko ukingoni. Yaani wewe baada ya kunijali mimi mume wako, yaani wewe unajali simu.
Maumivu moyoni si rahisi kupotea.
Ila wanawake wa karne za nyuma wao walikuwa wako bize kabisa, kiamka asubuhi mtu anawasha moto anapika chai.
Ifikapo mahali
Ila wanawake wa sasa hivi sasa ni kuwasha simu kuingia mitandaoni.
kuna mengi yanatokea,
Babu. Ushasema wanawake wa karne hizo.
maumivu moyoni si rahisi kupotea.
Saizi ni karne ya 2000. Kipindi hicho wanawake wa zamani walikuwa hawana hata hizi simu.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Saizi unatuonaje? Nyanyuka uende babu, sina muda wa kupika saizi. Kaa. Tashinda njaa.
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Kitanzi cha huba. Oh, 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 oh.
Wewe mpenzi wangu, nafurahi sana na mapenzi yako unaonipa. Na enjoy sana. Yaani ni mwanamume romantic sana kwangu. Na sijui kwa nini Mwenyezi Mungu hajanikutanisha mapema. Ukawa ndo mwanamume wa kwanza kutoa uhusiano wangu. Ila bado sijachelewa. Nina imani kubwa sana na wewe katika mapenzi yetu. Na enjoy sana pale unaponipeleka Moshi kwenye mlima wa Kilimanjaro. Na huwa nikiuona tu au nikifika ile sehemu na enjoy Wispa.
Nawaza nijichole tatu kwenye moyo wangu, ili moyo usijesahau wa maisha yangu. Uwepo wako ndo nuru yangu, kipenzi changu wewe, usije siku kanisahau, moyo wangu umie. Tere vibadie, tere vibadie, penzi konyagie, penzi konyagie, ongeza midadi, ongeza midadi, ongeza molali, penzi nipatie, penzi nipatie, cheupe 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 cheupe.
Kiongozi. Ni 300,000. Sasa hapo kwenye 300,000 50,000 ya kwangu. Sawa, haina shida ndugu yangu, mimi yangu 50,000 tu hapo. Maana wewe ana shida nao muhimu sana na mipango nayo sana. Unajua 50,000 na kipindi hiki.
Hivi una akili wewe kweli? Upo mipango ya hela, mipango ya hela. Hamna hela yoyote. Maisha sio mipango. Wenzako huko wana hela, wana magari, Wana nyumba nzuri. Hela zinaenda tu zinatafutwa unaleta. Unakaa tu unaongelea mipango ya hela. Una akili kweli wewe? Alafu umepika?
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba.
Sinaongea na wewe.
Nipo kwenye mabano.
Wewe mke wangu, heshimu basi ndoa yako. Maana wewe ni mke wangu na maswali hayo nikuulize wewe, sio wewe uniulize mimi.
Sikia babu, sikuolewa kwa ajili ya kupelekeshwa. Alafu mimi kwanza alokuambia nitaka kuolewa nani? Mimi tu nilionyesha huko umati kuwa niolewe, nikae kwenye kivuli cha ndoa, ila sio kutimiza majukumu ya ndoa. Sawa? Kwa hiyo ndoa sio lazima sana kwangu, na hapa siachiki. Kama ukitegemea nitaachika, bado nimekula kwako babu. Sikia basi, kama hujapika, naomba unyanyuke twende ukanunulie chips. Leo sitaki chakula chako chochote. Twende.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea.
Hivi wewe mwanamume una akili kweli au ni kilaza?
Vyombo vina siku 3, leo siku ya 4. Hujaosha vyombo mwanamume mzima. Eh? Vyombo vinanuka. Mimi naenda kwenye shughuli ya rafiki yangu huko kwenye happy birthday. Nitarudi saa 7 au saa 8. Ukiona kuwa uwezi ukanifungulia huo muda, unaweza tu ukafunga kimlango chako hicho ukalala. Sawa? Na sehemu za kulala nyingi sana zinanihitaji. Umesikia? Alafu sasa kesho nikirudi nikute hivyo vyombo hujaviosha. Na vichukua naenda na vitupilia mbali. Si una hela nyingi sana?
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi.
Nilikuwa nasubiria tu toke shule ufike hapa nyumbani kwenu ili nikuonyeshe mwanangu surprise gani ambayo mimi mamako nimekuandalia binti yangu. Kwa sababu mwanangu nakupenda sana, ila kuna kitu nataka nikuonyeshe. Surprise! Wow. Mima binti yangu, huyu ndio baba yako mlezi kwa sasa na ndo kipenzi changu.
Kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi,